Ndiye mzaa na nani Lucas Raymond Balala.
Amen. Huyo ndio mama yangu na yeye ameokoka. Ile ile Lucas Raymond, mwanafunzi wa kidato cha kwanza B, form 1B, niliyefanikiwa kusoma shuleni, familia nzima watoto nane. Nilibahatika mwanaume Lucas kusoma mpaka sekondari, mpaka tena sio shule ya msingi Makere, shule ya msingi Kabanga, nikafaulia sekondari Pugu sekondari ipo Dar es Salaam. Ila kwa neema ya Mungu nimepiga kitabu mpaka madarasa yakabomoka. Ukija kwenye Kiingereza niko vizuri, ukija kwenye Kichina
Amina. Bwana.
hebu shika Biblia, mtumishi wa Mungu, shika Biblia, nisomee Yohana sura ya 10 kwanza mstari wa 7 na kuendelea, nitakwambia
Naam. Neno la Bwana linasema, basi Yesu aliwaambia tena,
ninasemaje. Basi Yesu aliwaambia tena,
amini amini nawaambieni,
amini amini nawaambieni,
mimi ndimi mlango wa kondoo.
mimi ndiye mlango wa kondoo.
Wote walionitangulia
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi,
ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
lakini hawakuwasikia. Na Baba yetu, jina lako liinuliwe na kubarikiwa. Neno hili likaingia ndani ya vinywa vya watu wako, likakae kwenye mioyo ya watu wako, na mwenye masikio na asikie.
Amen.
Piga makofi na vigelegele. Amen.
Amen.
Jina langu ni hilo hilo, jina langu ni hilo hilo, mrefu kuliko watu wote kwenye mkutano.
Amen.
Watu wa Makere nawapenda sana. Piga makofi na vigelegele. Cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 7, Yesu anasema, basi Yesu anawaambia wanafunzi, amini amini nawaambieni, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, atakayeingia kwangu mimi ataokoka, atapata malisho ya kweli. Yesu akawaambia wanafunzi, aliyenitangulia mimi kwangu, yeye ni mwivi, yeye ni jambazi, yeye ni mwizi na ni mnyang'anyi. Hata ikaingia kwangu, kwa maana mimi ndiye mlango na kweli na uzima. Atakayeingia kwangu ataokoka. Yesu anazidi kuambia, sikiliza, mwivi haji ili aibe, anyang'anye, aharibu na kubomoa. Anakuja na kuua kabisa, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima nao kisha tele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shetani ni jambazi. Ndio maana shetani kati ya mchawi na jambazi wanapinga maendeleo yako. Jambazi anatamani uwe na maendeleo ili aje kuiba. Mchawi hapendi maendeleo uwe nayo. Mchawi hapendi wanamke. Mchawi hapendi wanaume. Mchawi hapendi wana watoto. Mchawi hapendi wana maendeleo. Huyo ndo adui wa maendeleo yetu sisi wanadamu. Ndiyo kazi ya shetani. Shetani hapendi uendelee. Leo nimemleta mwanaume wanaume, simba kabila ya Yuda, aliyeshinda kifo na mauti, ndiyo niliyemleta leo, aliyetembea juu ya bahari akiwa peke yake. Sikiliza nikwambie, mtu wa Makere, ningekuwa Dar es Salaam nisingeona watu wamekaa, ningeona watu wamesimama wanamshangilia Yesu na vigelegele. Amen. Shetani ameiba maendeleo. Anapoona una duka anakuletea watu ili waibe. Shetani ni jambazi, shetani ni mwizi, ameiba watoto wako, amewafanya kuwa msukule. Shetani ni mpumbavu. Ameiba ndoa nyingi, leo ndoa hazina amani. Unaporudi nyumbani unatamani ufike saa 6 kwa sababu nyumbani hakuna amani. Sikiliza nikwambie, mganga wa kweli ni Yesu. Mganga wa kweli ni Yesu peke yake. Piga makofi na vigelegele.
Nipe simu kidogo, nipe simu kidogo, niangalie muda. Ameiba ndoa, ameiba watoto. Unaenda hospitalini ili upate mtoto, umejifungua salama, lakini unaambiwa mtoto wako amekufa, mtoto wako ameibiwa, wamekuletea maiti. Achana nayo, njoo kwa Yesu Kristo ili ujifungue salama. Uvimbe tumboni, unakimbia kwa mganga wa kienyeji. Una uvimbe tumboni, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Umefungua duka, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Wakati waganga wenyewe wanakufa, wakati waganga wenyewe wanakufa, achana nao, mtegemee Yesu peke yake, usimtegemee mwanadamu kuwa kinga yako. Ndio maana haujui, unatembea na hilizi kiunoni, unatembea na hilizi shingoni, haujui ndani ya hilizi kuna nini. Ungekuwa na akili ungeitazama ile hilizi, kuna mavi ya mganga ya makavu, yatazame vizuri. Hakuna mganga sijawahi kwenda mimi mnaponiona leo. Nimeenda Sumbawanga, nimeenda Mbeya, nimeenda wapi na wapi, mpaka Arusha. Nimekanyaga mikoa zaidi ya 27, nimekosa mikoa mitatu kumaliza Tanzania. Hakuna mganga nisiyemjua, mpaka mpakani mwa Kenya nimefika. Lengo ni kuwa na maendeleo, lakini sijawahi kuona. Imefikia mahala shetani amechukua akili yangu. Nimeenda kwa mganga wa kienyeji, ananiambia unataka maendeleo? Ndio, njoo maendeleo utapata. Sikiliza nikwambie, kuna wakati mama na baba hawawahi kujua niko wapi, walijua nishapoteza maisha, kumbe mimi nimepanga nimtoe mama yangu kafara, lakini kwa neema ya Mungu leo siko tayari kumtoa mama yangu, niko tayari kusimama na Yesu mpaka dakika ya mwisho. Mpaka leo masikini kwangu haupo. Sikiliza nikwambie, nilipomaliza kujenga nyumba yangu, nimeokoka 2020 mwezi wa 10, leo na miaka 3 na miezi 2. Mungu amenipa neema 2022 nikajenga nyumba nzuri. Nilipomaliza, Mungu amenipa neema mwaka jana, nikaenda kwa kutembea kwenye mikutano na wazungu, nikapiga hela za kutosha, nikasema siko tayari kujenga nyumba mabati meupe tena, kwa maana umasikini kwangu haupo. Sio umasikini. Piga makofi na vigelegele. Niliwahi kujifikiria, Mungu, mbona unawabariki wenye miguu na mikono? Kwani mimi na ulemavu wangu, kwani mimi mama alikuwa na dhambi au mimi? Hakuna. Mungu, na mimi natamani piga msauzi kwangu, ili watu wajue kwamba Yesu naweza. Sikiliza nikwambie, usimtegemee shetani, usimtegemee mganga wa kienyeji. Huyo mganga hawezi kukusaidia lolote. Anayekusaidia ni Yesu peke yake. Amelaaniwa mwanadamu amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Wewe ndugu yangu, usikubali kulaaniwa, kubali mtegemee Yesu Kristo ili urithi uzima wa milele. Usiende jehanamu. Najiona leo unaambiwa hapa kuna shimo, wewe unaenda kutumbukia. Una akili kweli? Wanapiga 20,000 20, wanapiga 20,000 20. Hakuna mtu aliyekuwa mwana mazingaombwe maarufu kama mimi. Watu wanajua ni karata, watu wanajua ni moto na maji. Nilikuwa na mazingaombwe ya kuzuia pikipiki mbili, nilikuwa na mazingaombwe ya kutoa utumbo. Yaani mtu anakuja analala hapo, anatengenezwa hivi na hivi, anatengenezwa watu, utumbo unatolewa kama hospitalini. Alafu watu wanaambiwa ndio utazame ukiwa na hela, ukiwa huna hela hamna kutazama. Watu wanakuja kuangalia, wanaweka 200,000, 20,000, laki. Unakuja huku kwetu tunatoboa tu, sisi tunanenepa, tunaenda kula kuku, kumbe utumbo ni wa kuku. Unaona, utumbo ni wa kuku. Alafu unasema jamani, hawa watu jamani, hakuna unaibiwa. Uwe makini, mwambie Yesu akae ndani mwako. Nimemleta Yesu, Simba kabila la Yuda, yuko mahali hapa.
Usimtegemee shetani, usiwategemee watumishi wanaokuja kutangaza mafuta. Yesu hayupo kwenye mafuta, Yesu hayupo kwenye michanga wala kwenye chumvi. Yesu yuko mahali hapo Makere. Unaibiwa akili, unaibiwa akili mtu wa Makere. Eti naenda kwa maposa ukafanyeje? Hiyo hakuna.
Hakuna.
Niliwahi kuvaa kaptura Kenyatta eleweki.
Mama wewe.
Jamani, jamani, yaani ukiniangalia hivi hata makaburini mimi nimelala. Lengo nitafute hela, lakini hela sijawahi kuzipata. Nilipokuja kwa Yesu hata miaka miwili ya kuisha, leo kija nyumbani kuna mijengo imeinuka tu bila kusababisha.
Wacha wewe.
Kwa Yesu kunalipa.
Machozi machozi.
Unajiuliza zinatoka wapi? Ni kwa Yesu Kristo aliye hai. Watu wananiambia wewe Luka unaanzisha mkutano, nikamwambia atakayehudumia ni Yesu peke yake. Anayehudumia ni Yesu peke yake. Mimi sina hela wala fedha wala dhahabu, alizo nazo ni Yesu peke yake. Ndio maana unaona mkutano unaendelea bila kelele yoyote ile. Nakataa sana ulevi, nakataa na uchawi. Mimi siogopi, ninamjua Yesu nilionaye. Ninakataa uchawi, achana navyo mtu wa Makere, achana navyo ili uwe salama, ili uwe kifua mbele. Achana navyo, acha uzinzi ili utembee na Yesu. Tembea na Yesu kweli kweli.
Amina.
Unaogopa eti nikiokoka watanisema vibaya. Hata Yesu asema vibaya. Dakika ya mwisho alikufa, siku ya tatu akafufuka, tukaona uzima.
Amina.
Dakika tulionayo ni dakika ya mwisho kabisa. Dakika tuliyobakia nayo ni dakika ya mwisho. Njoo okoke leo, usiende jehanamu. Jehanamu sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya shetani. Shetani anapambana kwenda na watu wengi jehanamu. Usikubali kwenda jehanamu, kubali uende mbinguni ukiwa salama.
Amen.
Amani, nimebeba furaha, nimebeba amani, sina mashaka.
Amen. Amen. Amen.
Unapofika usiku, mimi nakumbuka mke wangu ananiambia, mume wangu, nimesikia wachawi wamekuja kichwa juu ya nyumba, namwambia au sio wachawi, kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuwa na macho. Nikikutazama hivi mimi najua ukoje, yaani nikikutazama tu hivi na kujua, ninajua. Mtu ananiambia vipi bwana sikati, namwambia tulia, mke wangu, sina hofu, wewe lala, jifunike na shuka kabisa, ukiwezekana lala kifudifudi, kwa maana sina mashaka na Yesu nilio naye. Kuna kizingiti kiko pale cha malaika na makerubi kutoka mbinguni. Amen. Tembea kifua mbele, okoka leo, usingoje wokovu kukatwa sikio, usingoje wokovu kukatwa kidole, usisubirie wokovu wa kutolewa shingo. Wokovu ni mgumu, wokovu wa leo ndio mzuri. Tuko kipindi cha neema, tuko kipindi cha neema. Okoka leo uwe salama. Usiendelee, niendelee au nisiendelee?
Amen.
Niendelee au nisiendelee? Sikiliza nikwambie, hiki kipindi ni cha neema. Ninakumbuka 2018 nimeugua takribani miezi mitatu, ninakaribia kufa. Mama na baba yangu hawajui nilipo, wananiuliza, wewe kijana una wazazi? Nikasema ninao. Mbona unateseka? Nikasema siteseki, ninaitimiza andiko, wanaume mtakula kwa jasho. Toka ninazaliwa sina kitu kinachoomba omba.
Mama we.
Mimi kuomba kwangu kumesha koma. Kama Bartimayo anasema nimelivua koti la kuombaomba. Mimi nimeshakataa kuomba. Ninajua Yesu ni mweza, Yesu ana pesa, Yesu ni tajiri. Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji wanakuibia pesa zako. Njoo kwa Yesu wa salama. Mweza. Yesu ni mweza. Yesu anatosha.
Yote yatakusanya.
Hakuna jina lingine, ni jina la Yesu Kristo peke yake, ni jina la Yesu. Riparabosika. Yesu yupo, wala usibaki umekaa.
Mkono yote nyosha kabisa, nyosha mikono juu, fumba macho. Hapa Yesu yupo, anataka kukutetea, anataka kufungua vitu vyote ulivyofungwa. Kuna wakati umetumiwa vitu vibaya, umebebeshwa mizigo mizito, imeshindikana kuitua. Wacha kakamate kwenye moyo, kakamate kwenye kifua, weka mkono mmoja kwenye kifua, mkono mmoja nyosha mkono juu. Rakoshitarabashandarabasika rabasika. Wewe pepo, ninaenda kutamka kwa jini Makata, jini Subiani, Subi Subi, jini Maimuna, jini Makata, piga kelele. Aweke makao ndani mwako, nyosha mkono mmoja juu. Yesu Kristo aweke makao ndani mwako. Leo ni siku yako, mtu wa Makere. Kuna wakati utatamani leo kanije kuhubiri habari njema kwako, utaniona. Leo ni siku yako. Yesu akusamehe dhambi zako. Hapa anakuja mama, karibu. Yesu yupo na anatenda. Badilisha maisha, badilisha mambo yako. Yesu akubariki sana. Amen. Amen.
Niombe mnifuate kwa maneno haya. Bwana Yesu, nakuja mbele zako kutua mizigo ya dhambi niliyofanya. Naomba unisamehe Bwana. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ulifute jina langu. Uliye Mwokozi wa maisha yangu. Ninafanya agano na wewe tangu leo. Nami nimeitika niwe mwana wako e Bwana. Nakushukuru Yesu kwa kuwa umenipokea kuwa mtoto wako.
Amen. Samahani kidogo, ndio niko nyuma hapa, tufanye mazungumzo kidogo. Aina kule tunazungumza mazungumzo hapa nyuma kwa watumishi. Mwongozo wa mama hao. Mwongozo asitoke hata mmoja. Baba samahani, njoo ukae hapa nyuma. Tufanye mazungumzo. Walalapo, wafanyapo kazi, waamkapo. Mungu, neno lako likawe ni pango kila wakati. Hakuna jambo linaloshindikana kwako. Naomba uendelee kuwa pamoja nao siku zote. Walinde na magonjwa, walinde na matatizo na balaa na mikosi, kila leo na majaribu mbalimbali yakashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu utazidi kuwa nasi siku zote, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen.